Na kinachotuumiza sisi Wananjombe, tusipokuwa na msimamo wa kuangalia jicho la chini, kwa kweli Njombe wakulima tutaendelea kuteseka. Kitu wanachotutesa ni kile kitu kilichotoka kama kwenye kanuni wanayosema ya halmashauri, wanayotoa vibali, wanayosema yule mnunuzi anavyokuja kwa mkulima achukue, achume zile parachichi. Akichuma zile parachichi ndani ya siku 3 hela awe amelipa au asizidi ndani ya siku 7. Lile neno lile, kile kitendo cha kuidhinisha kama halmashauri imekuwa mateso kwa mkulima, kwa sababu yule mnunuzi amejipatia namna ya kumdhulumu mkulima kwa njia hiyo. Anakuja shambani mwangu mimi nataka parachichi, parachichi zako nzuri, tunachuma. Mimi nasema sawa. Ehe, mnachumeje? Anasema hela tunatoa baada ya siku 3. Sasa kwetu sasa hivi wanatumia plani hii, wanasema nachuma leo asubuhi, kesho hela zinalipwa. Akishachuma ni vita pale pale inapotokea, anaanza kusema kweli parachichi tumebeba, zimesafirishwa kule, hawatulipi huko zilikoenda, hawatulipi hela. Sasa makubaliano ilikuwa mwende mpeleke huko mnakopeleka, sijui ni Ulaya huko ndio tuletee hela. Sasa tulikuwa tunaomba kama hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, litakubalika, tunaomba kama sisi wakulima tunaomba anapokuja kuchuma parachichi, iwe kama zao la viazi, iwe kama zao la mahindi, unataka parachichi zangu, njoo. Unavyochuma tunavyopima, nipe cha kwangu. Habari ya kusumbuana yao yameisha. Mimi nisumbuane na mti, sio nisumbuane tena kudai hela. Mtatukomboa sana sisi wananchi wenu kama mtakuwa mnatupenda. Asante sana.
Nakupenda sana.